Kijijini Mukaa, kaunti ya Makueni.
Na marehemu Becky aliaga dunia tarehe 25 Juni mwaka huu baada ya kuugua kwa muda.
Na jamaa na marafiki wakiwemo wafanyakazi wa kampuni ya Royal Media Services walihudhuria mazishi hayo na kuomboleza na familia ya marehemu.
Naibu mkurugenzi wa kitengo cha redio Vincent Kimani aliwasilisha ujumbe na risala za rambirambi kutoka kwa usimamizi wa kampuni ya Royal Media Services.
Marehemu amewacha watoto wawili, Jahem wa miaka 12 na Riley mwenye umri wa miaka 8.
Me, I will not cry. I have cried enough. And today, nikiwa pale kwa ile nyumba peke yangu niliambia Becky, give me the strength. Allow me to talk about you the way I want to. Because I have tried to do it for a whole week, I was not able.
What I want to say here and now on behalf of the Royal Media Services Group ni kuwa Shatta, tutasimama na wewe, tuko pamoja na familia mzima, both families tutaendelea kuwashikilia. We shall continue being with you and that's a promise.